Kuna neno gumu lolote, lolote usiloliweza. Je, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote, usiloliweza? Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana sana sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Yes, Jesus. Bwana Yesu Kristo.
ni wewe tu Bwana. Bwana kimbilio letu ni wewe tu Bwana, ni Bwana mponya wetu ni wewe tu Bwana, ni Bwana kombozi wetu ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana wa majeshi ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe pekee wastahili, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu, Yesu,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe. Makofi kwa Bwana Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah, hallelujah.
Yes, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninawakaribisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaomba ukae. Ukiwa umekaa, naomba ukiri pamoja na mimi maneno haya. Amen. Na wakati unayakiri, wewe unatafakari ili yazame ndani ya moyo wako. Hebu sema, yazame ndani ya moyo wangu.
Yazame ndani ya moyo wangu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu sema, enyi watu wangu,
Enyi watu wangu,
sikieni mafundisho yangu, sikilizeni maneno ya kinywa changu.
sikieni mafundisho yangu, sikilizeni maneno ya kinywa changu.
Nitafumbua kinywa changu, nitafumbua kinywa changu
Nitafumbua kinywa changu, nitafumbua kinywa changu kwa mafumbo,
kwa mafumbo, nitazungumza mambo yaliyofichika, mambo ya kale, yale ambayo tuliyasikia na kuyajua, yale ambayo baba zetu walituambia.
nitazungumza mambo yaliyofichika, mambo ya kale, yale ambayo tuliyasikia na kuyajua, yale ambayo baba zetu walituambia,
Hatutayaficha kwa watoto wao.
hatutayaficha kwa watoto wao,
Tutakiambia kizazi kijacho matendo yastahilio sifa za Bwana,
tutakiambia kizazi kijacho matendo yastahilio sifa za Bwana, uweza wake na maajabu aliyoyafanya.
uweza wake na maajabu aliyoyafanya. Aliagiza amri kwa Nehemia na akaweka sheria katika Nehemia.
Aliagiza amri kwa Nathan na akaweka sheria katika Nathan.
Ambazo aliwaamuru baba zetu
ambazo aliwaamuru baba zetu wawafundishe watoto wao, ili kizazi kijacho kizijue, pamoja na watoto ambao watazaliwa nao pia kwa wakati wao wapate kuwaeleza watoto wao.
wawafundishe watoto wao, ili kizazi kijacho kizijue pamoja na watoto ambao watazaliwa nao pia kwa wakati wao wapate kuwaeleza watoto wao. Ndipo wangeweka tumaini lao kwa Mungu,
Ndipo wangeweka tumaini lao kwa Mungu,
nao wasingesahau matendo yake,
nao wasingesahau matendo yake,
bali wangalizishika amri zake,
bali wangezishika amri zake,
ili ya kwamba wasifanane na baba zao waliokuwa kizazi cha ukaidi na uasi, ambao roho zao hazikuwa na uaminifu,
ili ya kwamba wasifanane na baba zao waliokuwa kizazi cha ukaidi na uasi, ambao roho zao hazikuwa na uaminifu,
ambao roho zao hazikumwamini yeye.
ambao roho zao hazikumwamini yeye.
Watu wa Efraimu, ingawa walijifunga pinde,
Watu wa Efraimu, ingawa walijifunga pinde, walikimbia siku ya vita,
walikimbia siku ya vita. Hawakulishika agano la Mungu, na walikataa kuishi kwa sheria yake.
hawakulishika agano la Mungu, walikataa kuishi kwa sheria yake,
Walisahau aliyokuwa amewatendea,
walisahau waliokuwa amewatendea,
maajabu aliyokuwa amewaonyesha.
maajabu waliokuwa amewaonyesha.
Alitenda miujiza machoni mwa baba zao. Alitenda miujiza machoni mwa baba zao
Alitenda miujiza machoni pa baba zao huko Zoani katika nchi ya Misri.
huko Soani katika nchi ya Misri. Aliigawanya bahari, akawaongoza wakapita katikati ya maji mengi.
Aliigawanya bahari, akaongoza wakapita katikati ya maji mengi.
Alifanya maji
Alifanya maji
yasimame imara kama ukuta pande mbili.
yasimame imara kama ukuta pande mbili.
Aliwaongoza kwa wingu mchana
Aliwaongoza kwa wingu mchana
na kwa nuru kutoka kwenye moto usiku kucha.
na kwa nuru itokayo kwenye moto usiku kucha,
Na kwa nuru itokayo kwenye moto usiku kucha.
na kwa nuru itokayo kwenye moto usiku kucha.
Alipasua miamba jangwani, akawapa maji tele kama bahari.
Alipasua miamba jangwani, akawapa maji tele kama bahari.
Alitoa vijito kutoka kwenye jabali alilolichonga lililochongoka, akayafanya maji yatiririke kama mito.
Alitoa vijito kutoka kwenye jabali alilolichonga lililochongoka, akafanya maji yatiririke kama mito.
Lakini waliendelea kutenda dhambi dhidi yake, wakaasi jangwani dhidi ya Aliye Juu Sana.
Lakini waliendelea kutenda dhambi dhidi yake, wakaasi jangwani dhidi ya Aliye Juu Sana.
Kwa makusudi walimjaribu Mungu, wakidai vyakula walivyovitamani.
Kwa makusudi walimjaribu Mungu, wakidai vyakula walivyovitamani.
Walinena dhidi ya Mungu wakisema, je, Mungu aweza kuandaa meza jangwani?
Walinena dhidi ya Mungu wakisema, Mungu aweza kuandaa meza jangwani?
Alipopiga mwamba, maji yalitoka kwa nguvu, vijito vikatiririka maji mengi.
Alipopiga mwamba, maji yalitoka kwa nguvu, vijito vikatiririka maji mengi.
Lakini je, aweza kutupa chakula pia?
Lakini je, aweza kutupa chakula pia?
Je, anaweza kuwapa watu wake nyama?
Je, anaweza kuwapa watu wake nyama?
Bwana alipowasikia alikasirika sana, moto wake ukawa dhidi ya Yakobo
Bwana alipowasikia alikasirika sana, moto wake ukawa dhidi ya Yakobo
na ghadhabu yake ikawa dhidi ya Israeli,
na ghadhabu yake ikawa dhidi ya Israeli,
kwa kuwa hawakumwamini Mungu wala kutumaini ukombozi wake.
kwa kuwa kumwamini Mungu wala kutumaini ukombozi wake.
Hata hivyo alitoa amri kwa anga zilizo juu na kufungua milango ya mbingu,
Hata hivyo alitoa amri kwa anga zilizo juu na kufungua milango ya mbingu,
Akawanyweshea mana ili watu wale.
akawaonyeshea mana ili watu wale.
Aliwapa nafaka ya mbinguni, watu walikula mkate wa malaika.
Aliwapa nafaka ya mbinguni, watu walikula mkate wa malaika.
Aliwatumia chakula chote ambacho wangeliweza kula.
Aliwatumia chakula chote ambacho wangeliweza kula.
Aliachia upepo wa mashariki kutoka kwenye mbingu na kuongoza upepo wa kusini kwa uwezo wake.
Aliachia upepo wa mashariki kutoka kwenye mbingu na kuongoza upepo wa kusini kwa uwezo wake.
Aliwanyweshea
Alionyeshea wanyama,
nyama kama mavumbi, ndege warukao kama mchanga wa pwani.
alionyeshea nyama kama mavumbi, ndege warukao kama mchanga wa pwani.
Aliwafanya washuke ndani ya kambi yao,
Aliwafanya washuke ndani ya kambi yao kuzunguka mahema yao yote, walikula na kusaza,
kuzunguka mahema yao yote. Walikula na kusaza, kwa maana alikuwa amewapa kile walichotamani.
kwa maana alikuwa amewapa kila walichotamani,
Kwa maana alikuwa amewapa kile walichotamani.
kwa maana alikuwa amewapa kile walichotamani.
Hata kilipokuwa kingali bado vinywani mwao,
Hata Kingali bado vinywani mwao.
Hasira ya Mungu iliwaka juu yao,
Hasira ya Mungu ikawaka juu yao,
akawaua wale waliokuwa na
akaua wale waliokuwa na
nguvu zaidi miongoni mwao,
nguvu zaidi miongoni mwao,
akiwaangusha vijana wa Israeli.
akiwaangusha vijana wa Israeli.
Licha ya haya yote, waliendelea kutenda dhambi.
Licha ya haya yote, waliendelea kutenda dhambi.
Licha ya maajabu yake hawakumwamini.
Licha ya hawakumwamini.
Kwa hiyo akamaliza siku zao katika ubatili
Kwa hiyo akawamaliza siku zao katika ubatili
na miaka yao katika vitisho.
na miaka yao katika vitisho.
Kila mara Mungu alipowaua baadhi yao, waliosalia walimtafuta kwa bidii, walimgeukia tena kwa shauku.
Kila mara Mungu alipowaua baadhi yao, waliosalia walimtafuta kwa bidii, walimgeukia tena kwa shauku.
Walikumbuka ya kwamba Mungu alikuwa mwamba wao,
Walikumbuka ya kwamba Mungu alikuwa mwamba wao,
ya kwamba Mungu aliye juu sasa alikuwa mkombozi wao.
ya kwamba Mungu aliye juu sasa alikuwa mkombozi wao.
Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakisema uongo kwa ndimi zao.
Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakisema uongo kwa ndimi zao.
Mioyo yao haikuwa thabiti kwake,
Mioyo yao haikuwa thabiti kwake,
wala hawakuwa waaminifu katika agano lake.
wala hawakuwa waaminifu katika agano lake.
Hata hivyo alikuwa na huruma, alisamehe maovu yao na hakuwaangamiza.
Hata hivyo alikuwa na huruma, alisamehe maovu yao na hakuangamiza.
Mara kwa mara alizuia hasira yake,
Mara kwa mara alizuia hasira yake,
wala hakuchochea ghadhabu yake yote.
wala hakuchochea ghadhabu yake yote.
Alikumbuka ya kwamba wao walikuwa wanyama tu,
Alikumbuka ya kwamba wao walikuwa wanyama tu,
upepo upitao ambao haurudi.
upepo upitao ambao haurudi.
Mara ngapi walimwasi jangwani
Mara ngapi walimwasi jangwani
na kumhuzunisha nyikani.
na kumhuzunisha nyikani.
Walimjaribu Mungu mara kwa mara,
Walimjaribu Mungu mara kwa mara,
walimkasirisha yeye aliye mtakatifu wa Israeli.
walimkasirisha yeye mtakatifu wa Israeli.
Hawakukumbuka uweza wake siku aliyowakomboa kutoka kwa watesi, siku aliyonyoosha ishara zake za maajabu huko Misri, maajabu yake huko Soani.
Hawakukumbuka uwezo wake. Siku aliyowakumbuka toka kwa tesi, siku aliyonyosha ishara zake za maajabu huko Misri, maajabu yake huko Soani.
Aligeuza mito yao kuwa damu,
Aligeuza mito yao kuwa damu, ile mito ya Misri.
ile mito ya Misri. Hawakuweza kunywa maji kutoka kwenye vijito vyao.
Hawakuweza kunywa maji kutoka kwenye vijito vyao.
Aliwapelekea makundi ya mainzi yakawala na vyura wakawaharibu.
Aliwapelekea makundi ya mainzi yakawala na vyura wakawaharibu.
Aliruhusu tunutu kuharibu mimea yao, mazao yao kwa nzige.
Aliruhusu tunutu kuharibu mimea yao, mazao yao kwa nzige.
Aliharibu mizabibu yao kwa mvua ya mawe na mikuyu yao kwa mvua iliyochangamana na theluji.
Aliharibu mizabibu yao kwa mvua ya mawe, mikuyu yao kwa mvua iliyochangamana na theluji.
Aliwaachia mifugo yao mvua ya mawe, akayapiga makundi ya wanyama wao kwa radi.
Aliwaachia mifugo yao mvua ya mawe, akayapiga makundi ya wanyama wao kwa radi.
Aliwafungulia hasira yake, tena hasira yake kali, ghadhabu yake, hasira na uadui, na kundi la malaika wa kuwaharibu, wa kuwaharibu.
Aliwafungulia hasira yake, tena hasira yake kali, ghadhabu yake, hasira na uadui, na kundi la malaika wa kuwaharibu, wa kuwaharibu.
Aliwatengenezea njia hasira yake, hakuwaepusha na kifo, bali aliwaachia tauni.
Aliwatengenezea njia hasira yake, hakuwaepusha na kifo, bali aliwaachia tauni.
Aliwapiga wazaliwa wote wa kwanza wa Misri, matunda ya kwanza ya ujana wao katika mahema ya Hamu.
Aliwapiga wazaliwa wote wa kwanza wa Misri, matunda ya kwanza ya ujana wao katika mahema ya Hamu.
Lakini aliwatoa watu wake kama kundi,
Lakini aliwatoa watu wake kama kundi,
aliwaongoza kama kondoo kupita jangwani,
aliwaongoza kama kondoo kupita jangwani,
aliwaongoza salama, wala hawakuogopa, bali bahari iliwameza adui zao.
aliwaongoza salama, wala hawakuogopa, bali bahari iliwameza adui zao.
Hivyo akawaleta hadi kwenye mpaka wa nchi yake,
Ndipo akawaleta mpaka
nchi takatifu, hadi kwenye nchi ya vilima ambayo mkono wake wa kuume ulikuwa umeitwaa.
nchi takatifu, hadi kwenye nchi ya vilima ambao mkono wake wa kuume ulikuwa umeitwaa.
Aliyafukuza mataifa mbele yao
Aliwafukuza mataifa mbele yao na kuwagawia nchi zao kama urithi.
na kuwagawia nchi zao kama urithi. Aliwakalisha makabila ya Israeli katika makao yao, lakini wao walimjaribu Mungu na kuasi dhidi ya yeye aliye juu sana.
Aliwakalisha makabila ya Israeli katika makao yao, lakini wao walimjaribu Mungu na kuasi dhidi ya yeye
Aliye juu sana,
wala hawakuzishika sheria zake
wala hawakushika sheria zake
wala hawakuzishika sheria zake
kama baba zao.
kama baba zao.
kama baba zao,
Hawakuwa thabiti wala waaminifu,
Hawakuwa thabiti wala waaminifu,
wala waaminifu.
wakawa wasioweza kutegemewa,
wakawa wasioweza kutegemewa,
kama upinde wenye kasoro.
kama upinde wenye kasoro.
Wakamkasirisha Mungu kwa mahali pao pa juu pa kuabudia miungu.
Wakamkasirisha Mungu kwa mahali pao pa juu kwa kuabudia miungu.
Walichochea wivu wake kwa sanamu zao.
Walichochea wivu wake kwa sanamu zao.
Wakati Mungu alipowasikia, alikasirika sana, akamkataa Israeli kabisa, akaiacha hema ya Shilo, hema aliyokuwa ameiweka katikati ya wanadamu, akalipeleka sanduku la nguvu, sanduku la nguvu zake utumwani, utukufu wake mikononi mwa adui.
Wakati Mungu alipowasikia alikasirika sana, akamkataa Israeli kabisa, akaiacha hema ya Shilo, hema aliyokuwa ameiweka katikati ya wanadamu, akalipeleka sanduku la nguvu, sanduku la nguvu zake utumwani, utukufu wake mikononi mwa adui.
Aliachia watu wake wauawe, tena wauawe kwa upanga.
Aliachia watu wake wauawe, tena wauawe kwa upanga.
Akakasirika sana urithi wake, moto uliwaangamiza vijana wao na wanawali wao.
Akakasirika sana urithi wake. Moto uliwaangamiza vijana wao na wanawali wao.
Hawakuimbiwa nyimbo za harusi.
Hawakuimbiwa nyimbo za harusi, makuhani wao waliuawa kwa upanga, wala wajane wao hawakuweza kulia tena.
Makuhani wao waliuawa kwa upanga, wala wajane wao hawakuweza kulia tena. Ndipo Bwana alipoamka kama vile
Ndipo Bwana alipoamka kama vile kuamka usingizini, kama vile mtu amkavyo kutoka kwenye upunguaji la mvinyo, aliwapiga na kuwashinda adui zake, akawatia katika aibu, aibu ya milele.
kuamka usingizini, kama vile mtu amkavyo kutoka kwenye bumbuazi la mvinyo, aliwapiga na kuwashinda adui zake, akawatia katika aibu, aibu ya milele. Ndipo alipozikataa hema za Yusufu,
Ndipo alipozikataa hema za Yusufu,
hakulichagua kabila la Efraimu,
hakulichagua kabila la Efraim,
lakini alilichagua kabila la Yuda,
lakini alichagua kabila la Yuda, mlima Sayuni ambao aliupenda.
mlima Sayuni ambao aliupenda. Alijenga mahali patakatifu pake,
Aliujenga mahali patakatifu pake, kama vile dunia
kama vile kama dunia ambavyo aliimarisha milele.
ambayo aliimarisha milele.
Akamchagua Daudi mtumishi wake na kutoa kutoka kwenye mazizi ya kondoo,
Akamchagua Daudi mtumishi wake na kutoa kutoka kwenye mazizi ya kondoo,
na kumtoa kutoka kwenye mazizi ya kondoo,
na kumtoa kutoka kwenye mazizi ya kondoo, kutoka kuchunga kondoo, alimleta kwa mchungaji wa watu, tena watu wake Yakobo wa Israeli urithi wake.
kutoka kuchunga kondoo, alimleta kuwa mchungaji wa watu, tena watu wake Yakobo, wa Israeli urithi wake. Naye Daudi aliwachunga
Naye Daudi aliwachunga kwa uadilifu, kwa uadilifu wa moyo, kwa mikono na ustadi aliwaongoza katika jina la Yesu, sasa na siku zote.
kwa uadilifu wa moyo, kwa uadilifu wa moyo, kwa mikono ya ustadi aliwaongoza, katika jina la Yesu Kristo, sasa na siku zote. Amen.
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 Hallelujah.
Mungu akutie nguvu.
Amen.
Leo ni siku ya sita, na kwa neema ya Mungu kesho ni siku ya saba. Atatujalia na tutaenda vizuri tu kabisa kama ambavyo siku zote tunaenda vizuri.
Amen.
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 Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninawakaribisha tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ninakutakia mwaka wa ushindi. Amen.
Amen.
Nakutakia mwaka wa ushindi. Amen.
Amen.
Nakutakia mwaka wa ushindi.
Amen.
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 Mungu amekupa mwaka huu kuwa ushindi kwako.
Amen.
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 Sasa siku ya jana, hebu sema siku ya jana tulijifunza juu ya habari gani?
Siku ya jana
Wangapi wanakumbuka kwamba siku ya jana tulijifunza juu ya habari gani? Vita malangoni, eh? Jina la Bwana libarikiwe. Asante wewe uliyejibu vizuri kabisa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jana tuliona chanzo cha vita. Maana kibibilia kanisa kama ambavyo tunasoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 16, hebu sema mlango wa 16 mstari wa 18 na wa 19.
Mlango wa 16.
Biblia imeandika pale kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu hayatalishinda.
Alafu anaendelea mstari wa 19 ya kwamba nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga hapa duniani na mbinguni na kuzimu na chini ya nchi litafungwa, na lolote utakalolifungulia hapa duniani na mbinguni na kuzimu na chini ya nchi litafanyaje? Litafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Amen.
Amen.
Sasa tukajifunza kabisa ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye anayesema hapa ya kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu au juu ya ufunuo huu nitalijenga kanisa langu, nitaliimarisha, nitaliequip, nitaliongezea nguvu, nitalivika silaha, nitalipa uweza ili liweze kumiliki, kutawala. Anasema hivi ya kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu hayatafanyaje jamani?
Hata lishinda.
Hayatalishinda. Hata malango ya kuzimu hayatafanyaje?
Hata lishinda.
Maana yake kuna mashindano kati ya malango ya kuzimu na nini jamani? Na kanisa. Hebu sema na kanisa.
Na kanisa.
Kwa hiyo tuliona ya kwamba vita vilianzia wapi? Tukaona ya kwamba baada ya uumbaji ambao Mungu aliufanya. Hebu sema uumbaji ambao Mungu aliufanya.
Uumbaji ambao Mungu aliufanya.
Uumbaji ambao Mungu aliufanya.
Uumbaji ambao Mungu aliufanya.
Tunafahamu kabisa ya kwamba kibibilia, nilisema jana ya kwamba kwenye Mwanzo mlango wa kwanza, kwenye Mwanzo ule mlango wa kwanza na ule mstari kuanzia wa kwanza na kuendelea, Mwanzo mlango wa kwanza wote unaelezea juu ya uumbaji wa Mungu. Mwanzo mlango wa pili unaelezea juu ya uumbaji wa Mungu, lakini Mwanzo mlango wa kwanza ni uumbaji katika ulimwengu wa roho. Mwanzo mlango wa pili ni uumbaji katika ulimwengu wa mwili. Maana yake Mungu anafinyanga vitu vinatokea physical. Mwanzo mlango wa kwanza alitamka vikawepo, lakini vilikuwa havionekani. Maana yake viliumbwa katika ulimwengu wa roho, vilikuwepo, viliexist katika ulimwengu wa roho. Mwanzo mlango wa pili vinatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Mwanzo mlango wa tatu tunaona anguko la mwanadamu. Amen. Anguko la mwanadamu. Na baada ya hapo ndipo kukaanza kuwa introduced Torati, sheria, na vikapita hapo wakawekwa waamuzi, manabii, wafalme kwa ajili ya kuongoza taifa hapo mpaka ilipofika karibu na au ilipofika wakati wa Yesu Kristo kuzaliwa, bado sheria ilikuwa inatawala mpaka Yesu Kristo alipokufa pale msalabani akafufuka, ndipo tukatoka kwenye kipindi cha sheria tukaingia kwenye kipindi cha neema. Neema sasa ikaanza kutawala mpaka kipindi hiki tulicho nacho. Neema ikaendelea kutawala mpaka kipindi hiki tulicho nacho. Na baada ya kipindi hiki cha neema kitakuja kipindi cha unyakuo ambacho hakiko mbali sana. Maana kibiblia tumeambiwa kwamba sisi tunatakiwa tutazame Israeli au tutazame ule mtini, na tunaona dalili zake tayari zinavyoendelea au zinavyoelekea. Amen.
Amen.
Baada ya unyakuo kutakuwa na ile karamu ya miaka 7, unyakuo kwa ajili ya kila ambaye si tu kwamba ameokoka. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanyaje?
Atakayeokoka.
Maana yake ndani ya wokovu kuna tunda la Roho ambalo ni uvumilivu, ndani yake kuna matunda mengine pale. Lakini maana yake nini? Ndani ya wokovu lazima kudumu, lazima kutembea kwenye huo wokovu ili ya kwamba uweze kunyakuliwa kwenye siku ya mwisho. Baada ya unyakuo kuna ile karamu ya miaka 7, ambao wakati ule wa karamu ile ya miaka 7 na mwana kondoo, ule mji ambao anauandaa kule mbinguni, karamu. Biblia inasema kutakuwa na kipindi cha dhiki kuu hapo katikati. Dhiki kuu, mahali ambapo ndio watu watapigwa ile chapa ya 66. Hamna mtu anayetakiwa kununua wala kuuza bila ya kuwa na hiyo chapa ambayo tafsiri yake ni kumsujudia yule mpinga Kristo. Baada ya hapo ndipo vita kuu itatokea kwenye lile bonde la Megiddo au Armageddon. Ile type ya vita inaitwa Armageddon, lakini itatokea kwenye ile bonde la Megiddo. Alafu ndipo Yesu sasa ataingia pamoja na wale wote ambao walikuwa naye kwenye karamu kwa ajili ya kuimaliza ile vita. Alafu ndipo hukumu ije sasa. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ninatamani kwamba asiwepo hata mmoja atakayekosa katikati yetu hapa.
Amen.
Na wewe tamani hivyo.
Amen.
Kwa sababu ndio maana watu wanasema ya kwamba katika kipindi cha dhiki kuu watu watamkufuru sana Mungu. Kwa nini watamkufuru sana Mungu? Watamkufuru kwa sababu vita itakapoachiliwa, ile vita kuu itakapokuwa ikipigwa, kila mmoja atatumia silaha aliyokuwa nayo. Hata hao wanaoambiwa leo kwamba acha nyuklia, usijaribu hizo, wanaziandaa kwa ajili ya vita kuu. Watakapotumia hizo silaha, kuna kitu hapa juu tunaita ozone layer, utando ule ambao unapunguza nguvu ya mionzi ya jua kufika moja kwa moja kwa mwanadamu kumwathiri. Hiyo itatoboka, kutakuwa hamna kizuizi cha mionzi ya jua kushuka moja kwa moja. Kwa hiyo ikishuka itashuka moja kwa moja kwenye ngozi za wanadamu, alafu watu wataugua kansa za ajabu. Kutakuwa ni mateso ya ajabu ambayo hayavumiliki. Ndio mahali ambapo Biblia inasema watu watamtokana Mungu, watamkufuru Mungu kwa yale mateso. Sitamani mimi wala wewe ufike huko katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana msingi wetu wa somo letu la jana tukajifunza jinsi ambavyo Biblia inatuambia Mungu alipoumba mbingu na nchi, baadaye akamuumba mwanadamu, na baada ya kumuumba mwanadamu akamtengenezea bustani nzuri ya Edeni. Na katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28, angalia Biblia inasema ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu akamwambia, nenda ukatawale, nenda ukamiliki, nenda ukatawale. Biblia inasema pale kwenye Mwanzo mlango wa kwanza ule mstari wa 26, 27 na 28, Biblia imeandika maneno haya ya kwamba ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Hebu sema wakatawale. Kwa lugha rahisi, Mungu aliachilia nguvu ya kutawala, aliachilia umiliki. Kutawala maana yake unamiliki. Aliachilia nguvu ya kutawala, kumiliki, kuhodhi. Anasema hivi, tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe wote watambao juu ya nchi. Maana viumbe wote watambao juu ya nchi, walioko kwenye maji kule samaki, walioko nchi kavu, walioko wote waliwekwa chini ya miliki, utawala wa mwanadamu. Maana Adamu wa kwanza alipewa mamlaka ambayo yalikuwa ni baada tu ya Mungu. Alipewa nguvu ambayo hakuna kitu kingine kilichokuwa kutoka Mungu, anayefuata alikuwa ni yeye. Hata malaika walikuwa wako chini yake, hata shetani alikuwa yuko chini yake. Ule mstari wa 27 unasema, kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu alimuumba, mwanamke na mwanamume aliwaumba. Mungu akawabarikia, akamwambia zaeni mkaongezeke. Mstari wa 28 huo, mkaijaze tena dunia na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kiendacho juu ya ardhi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mamlaka yaliachiliwa kwa mwanadamu. Wakati mwanadamu akiendelea kuwa na mamlaka yake, na Biblia inavyotuambia kwamba Mungu alikuwa anatoka kule kwenye makazi yake, anashuka duniani kumtembelea Adam na Hawa, anawatembelea, anapiga nao. Ndio maana Biblia inasema kwamba kipindi hicho Adam Hawa hawakuhitaji chochote. Yaani ile nguvu ya kutawala waliokuwa nayo ilikuwa ni kila kitu, kila kitu. Baada ya hapo, kwa sababu asili ya Mungu ni kuabudiwa, ndio maana hata sababu ya wana wa Israeli kutoka Misri ni ili wakamwabudu Mungu. Sababu ya mimi na wewe pia Mungu kutuokoa ni ili tumwabudu. Mungu anatamani sana sifa. Hamna kitu kama sifa ambacho Mungu anakitamani. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho tulisoma jana, tukaona kule kwenye kitabu cha Ezekiel. Hebu sema kitabu cha Ezekiel, ule mlango wa 28 tulijifunza pale jana.
Kitabu cha Ezekiel.
Ezekiel ule mlango wa 28. Ezekiel ule mlango wa 28 mstari wa 11 mpaka wa 19 tuliona habari Za namna ambavyo Lucifer aliumbika, aliumbwa na Mungu akaumbika kwa uzuri wote, kwa sifa zote, kwa kila namna. Biblia inasema ya kwamba kifuani mwa Lucifer kulikuwa kumewekwa vito, yani kwa lugha rahisi madini ya thamani ya kila aina, kila rangi, kila type ilikuwa kifuani mwa Lucifer. Na kumbuka Biblia inasema kabisa hapo ukisoma ya kwamba Lucifer alikuwa ndiye kerubi aliyeinuliwa sana. Maana yake nini? Alikuwa ndiye kiongozi wa malaika wengine. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza Mungu anachokitamani yeye ni sifa. Malaika Mikaeli alikuwa ni malaika wa vita, Malaika Gabrieli alikuwa ni malaika wa information, wa habari, kupeleka ujumbe. Lakini Lucifer aliinuliwa sana kwa sababu moja wapo ya kitu ambacho ni cha thamani mbele za Mungu cha kwanza kabisa ni sifa. Kwa hiyo yule malaika alikuwa ni kazi yake. Ukisoma hiyo Ezekiel inasema alikuwa akikaa baada ya kila muda mdogo tu anatoa wimbo mpya wa kumsifu Mungu. Na Mungu alikuwa akitoka kwenye makazi yake anakuja kwenye eneo la ibada kama hili hapa, kama ambavyo mimi na wewe tunatoka kwenye makazi yetu tunakuja kwenye eneo la ibada kama hili. Mamilioni na mabilioni ya malaika wamekusanyika, wanaanza kumsifu Mungu. Mungu anatoka kwenye makazi yake anakuja kwenye kiti chake cha enzi. Akiwa anaingia pale mlangoni, kwa kuwa Mungu ni nuru, ni mng'ao, ule mng'ao wake Mungu unaenda moja kwa moja unapiga kwenye kifua cha Lucifer akiwa amesimama pale mbele juu ya mlima. Soma hiyo Ezekiel mlango wa 28, anasema uliinuliwa juu ya mlima. Pale juu ya, maana alikuwa anakaa juu kidogo ya wale malaika wengine. Kwa hiyo ukipiga pale unatoka mwanga wa kila rangi kupendezesha ile eneo lote ambalo walikuwa wanafanyia ibada walipokuwa wamekaa pale. Leo mzee Pondo akanikumbusha. Ndio maana leo kwenye maeneo mengi ya muziki utaona wanawasha zile taa zinazoitwa disco light. Kwenye maharusi wanaweka taa za aina mbalimbali tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, ili kutoa mwanga fulani. Ndivyo mbinguni kulivyokuwa na hata sasa ndivyo kulivyo. Hakujapungua ila kumeongezeka. Kwa hiyo shetani kwa kuona jinsi ambavyo alikuwa ametukuzwa sana, Mungu anakuja anakaa kwenye kiti chake cha enzi, ametoka kwenye makazi yake, amekuja anakaa kwenye kiti chake cha enzi pale. Wale wazee 24 wanatupa taji zao, wanainama mpaka nchi, mpaka kwenye ardhi, wanamsujudia, wanasema wastahili, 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 wastahili wewe Bwana kuabudiwa. Wale wenye uhai wanne nao hivyo hivyo wanatupa taji zao, wanainama. Maserafi, makerubi, mpaka malaika Mikaeli aliyekuwa yeye kwa ajili ya ulinzi na kundi lake lote, nao pia wanamwabudu Mungu. Gabrieli na ulinzi wake, malaika Rafaeli na ulinzi wake, wote wanamwabudu Mungu. Ikafika mahali baada ya Mungu kupokea sifa zote, anaondoka kwenye makazi yake, kwenye kiti chake cha enzi, anarudi kwenye makazi yake. Shetani akafika mahali akaona, hii mimi naona kama inatosha, inakuwaje kila siku tumwabudu yeye? Biblia inasema ukisoma hapo kwenye Isaya ule mlango wa 14. Haya mambo yote tulisema jana. Isaya ule mlango wa 14 mstari wa 10 mpaka wa 15. Isaya mlango wa 14 mstari wa 10 mpaka wa 15 wameelezea hapo jinsi ambavyo shetani au Lucifer akasema, nitainuka niende nikakae juu ya kiti cha enzi cha Mungu. Yaani akakae juu ya kiti cha enzi cha Mungu, maana awe mkuu kuliko Mungu. Kwa hiyo akadhamiria hivyo. Na kilichomwogopea ni nini? Biblia ukisoma kule kwenye Ezekiel inaeleza ya kwamba uzuri aliokuwa nao, hiyo ni moja ya kitu ambacho kilimwogopea. Kwa hiyo akaamua kwenda baada ya ibada kuambia, okay jamani, Mungu ameondoka, amerudi kwenye makazi yake. Sasa sikilizeni jamani, eti mnaonaje hivi ni mkiniangalia mimi na malaika hao wengine walioko hapa ambao nao pia wana vitengo kama Gabrieli, Mikaeli, maserafi, wazee 24 na wenye uhai wanne, nani jamani mkuu kuliko wote? Wewe ndio unapendeza. Akasema sasa Nataka mimi ndiye niabudiwe badala ya Mungu. Ikaanza minong'ono hapo. Ikaanza minong'ono. Akasema mbona kuna minong'ono, inakuwaje? Haiwezekani wewe kuabudiwa, maanake Mungu peke yake ndiye anayeabudiwa. Sema mimi ndio mkuu. Ikabidi akasema jamani, okay, walio upande wangu wakae huko. Biblia inasema kwenye ile Ufunuo wa Yohana mlango wa 12, theluthi moja ya malaika ikamfuata Lucifer. Theluthi mbili ya malaika wakakataa kuasi. Baada ya hapo Mikaeli akawa mkali, kwa sababu yeye ndiye mlinzi na mpiganaji, kwamba haiwezekani hapa. Maneno yakawa mengi kiasi ambacho kukatokea minong'ono. Yule malaika anayehusika kwa ajili ya kutoa information, Gabriel, akaenda kwenye makazi ya Mungu kumwambia, mzee, kule bwana kumeharibika. Kumeharibikaje? Huyu uliyempa kutuongoza kwenye sifa anataka kukaa juu ya kiti chako, sio kwenye kiti chako, juu ya kiti chako. Lakini nimeona Mikaeli hajakubali. Lakini sio Mikaeli tu, na theluthi mbili ya malaika hawajakubali. Ikabidi Mungu akaja akasema, hebu nisikilize, mnasemaje? Lucifer imekuwaje? Huu uzuri ndio umekuongopea? Soma kwenye ile Ezekieli ule mlango wa 28 na ule mstari wa 14. Hebu soma mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema hivi, okay, lakini ngoja tuanze tu mstari wa 11, 12. Mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, nawe umwambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, ulikuwa kipeo cha ukamilifu, ukiwa umejaa hekima na mkamilifu katika uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikupamba kifuani mwako, akiki nyekundu, yakuti manjano, zamaradi, krisolitho, shohamu, yasipi, yakuti samawi, almasi na zabarajadi. Kuwekwa kwa hayo mapambo na kushikizwa kwake kulifanywa kwa dhahabu. Siku ile ulipoumbwa yaliandaliwa tayari. Ulitiwa mafuta kuwa kerubi mlinzi. Kwa kuwa hivi ndivyo nilivyokusimika. Ulikuwa kwenye mlima mtakatifu wa Mungu, yani juu zaidi kuliko wengine. Ulitembea katikati ya mawe ya moto. Huyu ni yeye peke yake ndiye anayesifiwa, ndiyo aliyefanya hayo, ndiye aliyefanya hayo. Biblia inasema ule mstari wa 14, wa 15, ulikuwa mnyoofu katika njia zako tangu siku ile ya kuumbwa kwako hadi uovu ulipoonekana ndani yako. Kutokana na biashara yako iliyoenea ulijazwa na dhuluma, nawe ukatenda dhambi. Hivyo nilikuondoa kwa aibu kutoka katika mlima wa Mungu, nami nikakufukuza, e kerubi mlinzi, kutoka katikati ya mawe ya moto. Moyo wako ukawa na kiburi kwa ajili ya uzuri wako, nawe ukaiharibu hekima yako. Kwa uzuri ulimharibu. Kwa hiyo Mungu alipokuja na kukuta lile zogo, akaamuru sasa. Hebu sema akaamuru sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Akaamuru sasa katika jina la Yesu Kristo.
Akaamuru ya kwamba vita vianze, wachinjwe, alafu wakamatwe, alafu watupwe duniani. Ukisoma kwenye ile Ufunuo Yohana mlango wa 7, mlango wa 12 mstari wa 7. Ufunuo Yohana mlango wa 12 mstari wa 7 na kuendelea. Biblia inasema kulikuwa na vita wapi jamani?
Mbinguni.
Mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na nani? Na lile joka. Ndio maana unajiuliza mbinguni joka lilitoka wapi? Huyu ambaye baadaye chini yake hapo anasema lile joka maana yake ni yule shetani, yule ibilisi shetani. Kwa hiyo wakatupwa duniani. Walipotupwa duniani kule, sasa duniani kuna nini? Duniani yuko mwanadamu ametengenezewa bustani ya Edeni nzuri sana. Shetani akakasirika.
Akasema ya kwamba haiwezekani. Inakuwaje mimi nitupwe duniani? Inakuwaje nikose neema ile ambayo nilikuwa nayo ya kuwa kiongozi kerubi niliyeinuliwa? Akasema sasa nitalipiza kisasi. Lakini sasa shida ni hii, siwezi tena kurudi mbinguni kulipiza kisasi kwa sababu nimeshapigwa kule na malaika Mikaeli na malaika zake na akina Gabrieli wamenichapa nikatupwa duniani. Sasa cha kufanya nilipize kisasi. Yuko mtu hapa ambaye Mungu amemuumba kwa sura na mfano wake. Yuko mwanadamu anaitwa Adamu wa kwanza, ambaye huyu amepewa mamlaka zaidi yangu mimi, amepewa mamlaka zaidi ya malaika. Yuko hatua inayofuata kutoka Mungu. Cha kufanya ni hiki: wacha niende nikamdanganye huyu mwanadamu, nimnyang'anye mamlaka, miliki, nguvu, uweza, amri, utawala ambao alipewa, nimnyang'anye ile nguvu ya kubarikiwa, nguvu ya kutawala.